Karibu tuzifungue kurasa za dunia, na leo tutaanza na taarifa ya Sean Combs, ambapo hapo jana siku ya Jumatano ya tarehe 2 Julai, mahakama ya Manhattan nchini Marekani imemwondolea Sean almaarufu kama P Diddy mashtaka ya kuwatumikisha wanawake kingono, lakini bado Sean amepatikana na hatia katika makosa madogo mawili ya kuwasafirisha wapenzi wake wa zamani kwa madhumuni ya ukahaba. Uamuzi huu umeonekana kama ushindi kwa Combs ambaye amesafishwa katika mashtaka makubwa zaidi, ijapokuwa timu yake ya utetezi haikuwasilisha mashahidi kabla ya kumaliza upande wao wa utetezi. Kwa sasa Combs anasubiri hukumu kuhusu makosa hayo mawili ambayo kila moja linabeba kifungo cha hadi miaka 10 gerezani. Na huko Gilimanuk, Indonesia, waokoaji waliokuwa wakiwatafuta watu waliopotea baada ya kivuko kuzama na watu watano kufariki dunia usiku wa tarehe 2 Julai karibu na kisiwa cha mapumziko cha Bali nchini Indonesia. Hadi kufikia sasa watu 31 wameokolewa kati ya abiria 53 wa kivuko hicho pamoja na wahudumu 12, kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Taifa la Uokoaji na Utafutaji. Kivuko cha KMP Tunu Prata Majaya kilizama karibu nusu saa baada ya kuondoka katika bandari ya Ketapang mjini Banyuwangi katika mkoa wa Java Mashariki Jumatano usiku katika safari ya takriban kilomita 5 kuelekea bandari ya Gilimanuk, Bali, kwa mujibu wa mamlaka. Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Taifa la Uchunguzi wa Fedha la Equatorial Guinea, Baltazar Engonga Ebang, amehukumiwa kifungo cha miaka 18 jela. Kufuatia ufichuo huo, Rais Teodoro Obiang Nguema Mbasogo alimteua Zenon Obiang Obiang Avomo kuwa mkurugenzi mkuu wa wakala wa fedha ya nchi hiyo. Mshambuliaji wa Liverpool, Diogo Jota, amefariki katika ajali ya gari iliyotokea nchini Hispania, ambapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 alikuwa akisafiri pamoja na kaka yake Andre wakati tukio hilo lilipotokea. Ripoti za vyombo vya habari vya eneo hilo zimedai kwamba gari hilo liliacha njia baada ya kulipuka tairi wakati wa kulipita gari jengine. Tukio hili limetokea siku chache tu baada ya nyota huyo wa Liverpool na raia wa Uportugali kufunga ndoa na mchumba wake wa muda mrefu Rute Cardoso tarehe 22 Juni, wakiwa tayari wana watoto watatu. Mshambuliaji huyo anakumbukwa kwa mchango mkubwa katika mafanikio ya Liverpool msimu uliopita wa Ligi Kuu ya Uingereza, akicheza mechi 26 na kufunga magoli 6. Alikuwa likizo baada ya kuisaidia Uportugali kutwaa ubingwa wa UEFA Nations League mwezi uliopita.
Mashabiki pamoja na uongozi wa klabu yake ya Liverpool na shirikisho la mpira wa Ureno wametoa salamu zao za pole kwa familia ya mchezaji huyo, ikiwa pamoja na Mreno mwenzake Cristiano Ronaldo na kocha wake Jurgen Klopp. Ulikuwa nami Zuhura Mkumbo, naendelea kufuatilia Bagamoyo TV. Asante.